Another beautiful Thursday katika MfahamuKiongozi, where we get to hear stories and different stories from all leaders across the board. And today tutakuwa tukisikia story na historia yake mmoja wa magavana ambao wamekuwa katika taifa hili na ambaye ni gavana ambaye amefanya kazi pasi kukuwa na doa. Wakati ninasema doa ni kwa kuwa hajahusika katika maswala ya ufisadi licha ya kupiga maendeleo, na sio mwingine ni gavana aliyekuwa gavana wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, na wakati huu amerejea tena darasani. Kurejea kwake darasani, maisha yapo namna gani? Kiongozi yeyote ambaye ungependa pia nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na mitandao yetu yote, na bila shaka mimi Elizabeth Mutuku na wenzangu wote tutafuatilia. Asante sana Prof kunipa nafasi kuzungumza nawe siku hii ya leo.
Na mimi nashukuru sana kwa wewe pia kunipa nafasi tuzungumze.
Yes. Life imekuwa namna gani?
Life imekuwa poa kwa sababu wakati unarudi katika darasa, na nilikuwa ni mwalimu hapo awali kwa miaka 25 Chuo Kikuu cha Nairobi, kitivo cha sheria.
Oh.
Kwa hivyo sasa ni kama nimerudia mahali nina ufahamu jinsi panaendelea, na kwa hivyo huko kufunza ni jambo nzuri, ninalipenda kuwa na wanafunzi, tunakuwa pamoja, tunazungumza pamoja, tunafundishana.
You keep engaging kila siku.
We keep on engaging, but I thought that this was going to be easier than what I did before.
Oh, really? I thought actually you're telling me that the work, at least it's not too much like it was when you were a governor.
Well, there is, you see, there is the teaching, but I think if you want to be also a reasonably responsible teacher, you also mentor your students.
Yes. Yes.
They consult you, you make a good environment so that they're not afraid of you.
Yes. Yeah.
And as a result, it's not just teaching, it's teaching, let us say even parenting, mentoring, coaching. But generally, I also talk to young people.
Yeah.
A lot of young people ask me, how can they do in life and so on. And that I like very much. They ask me to go and talk to them in their groups, in their meetings. And also, there are many, many people also asking me to do certain things.